Kwa majina naitwa Hussein almaarufu Nyeusi. Mimi ni mwenyekiti wa bodaboda hapa mtaa wa Kalavati, East Africa. Imetokea taharuki muda fulani hivi. Kuna ajali imetokea baina ya Fuso na gari ndogo hivi. Dereva wa Fuso ndo alifeli, breki zilifeli, sijui ni breki, sijui ni kifaa gani. Basi yeye ndo akamfuata wa gari ndogo, kwa sababu gari Fuso ilikuwa inashuka alafu gari ndogo ilikuwa inapanda. Gari Fuso ndo ikamchota huyo wa gari ndogo, lakini tunashukuru Mungu gari ndogo imeumia sana na imetisha kweli. Hatukuamini kilichotokea, lakini jamaa tulipomcheki alikuwa amebanwa kwenye gari, tulijitahidi kumtoa lakini alivunjika mguu na mikono yote miwili. Kweli tulisononeka sana, tulisikitika sana. Tukawasaidia mpaka tukahakikisha tumemfikisha hospitalini, tukahakikisha anapata huduma, ndio tukarudi kwenye vijiwe vyetu. Lakini kweli kwenye swala la gari, kweli watu wa gari kubwa hizi za mizigo tuhakikishe gari zinawekwa service, kwa sababu kweli hiyo gari inaweza ikawa ni kitu kimefeli. Tupambane na service, tuangalieni usalama wa magari yetu kwanza.
Huyu bwana mwenye hii Benz alikuwa anaenda wapi na hii Fuso ilikuwa inaenda wapi?
Yes. Mwenye gari ndogo alikuwa anaelekea, ametoka kama Kisongo, alafu alikuwa anaelekea Intel. Alafu mwenye gari kubwa alikuwa ametoka Intel anaenda kama anaenda Kisongo. Kwa hiyo gari kubwa ndio ilifeli, ikamchota gari ndogo.
Kilichofeli ni nini? Ni breki.
Kilichofeli hakijafahamika kwa sababu dereva naye pia alitoka mbele ya kioo akakimbia yale mawenge. Sasa hatujajua ameelekea wapi. Tumejaribu kumwangalia huku na kule, hajaonekana.
Na huyu ambaye mmemtoa kwenye gari hiyo Benz alikuwa na hali gani?
Alikuwa kweli mwanzoni ilileta taharuki kwa sababu namna ya kumsaidia tulishindwa, tulikuwa tumekosa vifaa vya kumtoa, lakini huku na kule tukapata nyundo, tukapata manguzo hizi tukajaribu kuvunja pale, ndo tukamnyofoa. Mguu ulivunjika mmoja, mikono miwili, lakini hana hali mbaya kwa sababu ni mtu anaongea kawaida, hamna kiungo kingine kimeumia zaidi ya mikono na miguu.
Inaelezwa yeye ni daktari, ni daktari wa wapi na anasemaje?
Ni daktari kwa sababu kuna gari yao ilikuja ambulance ya Arusha City, wanasema ni Arusha City Hospital.
Na yeye anasema pia ni daktari.
Ni dokta mkubwa. Na pia pale nilijaribu kuchukua simu mimi kama mimi, nilizungumza na baadhi ya watu waliowasiliana nao kwa muda ule, nikajaribu kuwajulisha, wakaja kweli, tuliungana nao tukawa pale Murieti Hospital, tukakutana nao, wakaendelea kumpa madokta wenzao, wakaja pale wakaendelea kumpa huduma wakishirikiana na madokta wa Murieti Hospital.
Na labda anayehusika na kuyatoa haya magari sasa hapa mnaelezwa ni nani?
Anayehusika sijakuelewa hapo.
Yaani nani kati ya yule mwenye gari ndogo au mwenye gari kubwa, ni nani anayetoa hizi gari hapa?
Hapo kwa askari ndio walikuwa wanashughulikia swala la ustaarabu wa kutoa gari kwa usalama hapa barabarani, lakini mpaka sasa hivi sijajua kwamba anayehusika kutoa hizi gari hapa barabarani ni nani. Lakini mwenye gari kubwa na mwenye gari ndogo wote wako hospitali pale, mwenye gari kubwa ndo anamshughulikia mwenye gari ndogo.
Na mwisho kabisa, hii barabara imekuwa ina ajali nyingi sana.
Barabara ina ajali za kutosha kweli. Hii barabara ina ajali za kutosha kwa sababu hii barabara inapita gari nyingi kubwa na ndogo. Labda tusisitizane tu serikali ijaribu kuangalia kwenye swala la usalama wa magari, maana gari nyingi ni mbovu. Gari nyingi ni mbovu sana. Kwa hiyo tu tujaribu kuweka usalama wa gari zetu, maana gari huku zinafeli na gari nyingi zinazoua barabara hii ni gari zinazofeli. Ina maana gari hazina service. Kuna sehemu amekwaruzwa kwaruzwa yule wa gari ndogo, amekwaruzwa kwaruzwa na mikwaruzo tu ndio ilitoa damu, na kwenye mkono mmoja ndio ulipovunjika ulionyesha kama umepasuka kidogo, ndio mahali ulipotoa damu, lakini sehemu nyingine zimevunjika kwa ndani tu, hazina muonyesho wa nje.
Na ilikuwaje zikazama huku sasa kama ajali ilitokea barabarani?
Gari kubwa ilikuwa iko kwenye spidi, ilivyokuta gari ndogo ikamburuza, yani ikafanya kuburuza, zikaburuzana mpaka zikaingizana kwenye mitaro
Wao waligongana uso kwa uso.
uso kwa uso.
Kwa majina naitwa Waziri, mzaliwa wa Moshi, nimekuja Arusha hii. Madereva wa magari wao makini, sababu kila mara ajali zinatokea barabara hizi, na madereva wa bodaboda na washauri ndugu zangu, acheni bangi. Madereva wa magari makubwa, malori mnaochanja, acheni. Mnachokifanya barabarani sio sahihi, bali Kwa mimi nashauri tu hii barabara spidi za magari waeke nini hizi machuma barabarani waongeze. Naomba kwa hilo tu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.